Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia, lakini leo tutakwenda kufundishana baadhi ya faida zinazopatikana katika sura Nashiraha. Sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zinaitwa sura za kheri. Ingawa katika Qur'ani sura zote za kheri, lakini zipo sura ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekuja kwa sababu ya kazi hizi, kwa kazi hizi, kwa kazi hizi, na watu ukiangalia na zenyewe zimegawanyika, kuna zingine za Maka, kuna zingine za Madina, lakini kuna vipindi tofauti tofauti. Miongoni mwa sura ambayo ilikuwa inatumika ama inaendelea kutumika katika madua mbalimbali, kuondosha matatizo mbalimbali na kufanya mambo mazito zaidi katika mambo ya kheri ni surati Nashiraha. Sura hii wanawachuoni wameelezea katika vitabu vingi sana, lakini na mimi leo nitakwenda kukuongezea kwa sababu nilishafundisha katika masomo mbalimbali, lakini ipo namba moja yake. Ukifuatilia humu NADUA Online TV utakuta ipo, na hata wale ambao wanasema shehe tuongezee Nashiraha nini na hivi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuongezeana. Maulamaa wamezungumza mambo mengi katika kutibu maradhi, lakini zipo katika masuala ya mahaba, lakini vile vile zipo watu ambao wanahitaji ndoa, lakini wapo ambao waliofungwa, lakini kwa wale ambao wanahitaji kufanikisha mambo yao aina mbalimbali, una uwezo wa kuitumia Surati Nashiraha pasi na shaka yoyote, na jambo lako likaenda kwa vizuri sana. Miongoni mwa khawasi yake ya kwanza kabisa wanasema, qala baadhi ulama man khawasa surati Ishrahi anna man katabaha fi inathi zajaja wa maha bimaa wa sharaba zala anhu hum wa fahmi wa gham wa fariji wa rajaa. Kwa wamezungumza kwamba kwa yule ambao mwenye matatizo katika mwili wake, labda yani matatizo tu maradhi mbalimbali, anashauriwa aiandike hii Surati Nashiraha, kisha aitilie na maji, kisha yayuka aweke kidogo na alititi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akitumia kunywa, atakwenda kuondokana na matatizo yaliyo katika mwili wake yanamsumbua, malazi mbalimbali, vifungo na mambo mengine vizito vizito, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu jambo hilo linakwenda kumsaidia. Lakini katika khawasi yake nyingine au faida yake nyingine akasema, mandawama ala qira'atiha akba kulli salawati khamsa marati yasara Allahu amru wa razqa min haythu la tahassab. Anasema yule mwenye utaratibu wa kuisoma hii Surati Nashiraha kila anapomaliza swala yake ya faradhi, mfano umeswali magharibi ukasoma mara tano Nashiraha, umeswali isha ukasoma mara tano Surati Nashiraha, ukaswali subuhi ukasoma mara tano Surati Nashiraha, sawa sawa, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala hatakufanyia wepesi, ya sallallahu amruhu, mambo yako Mwenyezi Mungu atayafanya kwa mepesi. Kuna watu leo wapo makazini, lakini mitihani unaipata mpaka unaonea huruma. Anakwambia bwana, mimi niko kazini hapa, niko hivi, au mimi niko kwenye biashara, au mimi nimeko huku huku, au yani unakuta yuko kwenye kitengo kizuri, ama unaamini kabisa kupitia huyu mtu labda mwenzetu anapata raha katika hii dunia, kumbe mambo yake ni magumu. Ni aheri wewe ambao upo mtaani, ama unawezekana ukasema ni aheri wewe unayefanya kazi labda nguvu, lakini kile unachokipata kinaonesha hathari kwa kile ambacho ulichokichuma. Lakini mtu mwingine unaweza ukashangaa hana jambo zuri au ana biashara nzuri, lakini hali yake ya afya, hali yake ya maendeleo unakuta kila siku inadudumaa. Sasa akasema ukidumu kuisoma Surati Nashiraha, wala usiseme mimi nasoma siku tano wala nasoma siku mbili wala siku moja. Wewe ukiswali tu swala yako asubuhi ama swala yako ya aina yoyote, kula swalati akhba kula salawati al-khamsa, ile mara usome mara tano, lakini sura aya zako hiyo katika swala yako tano, basi ya sallallahu amuruhu, jambo lako mwenyewe unalifanya katika machumo, katika maisha. Kuna watu na watoto hawaelewi, kuna watu wana biashara haziwapi faida, kuna watu hapo kwenye makazini wanachukiwa kila siku, kuna watu wanafanya mambo mazito, hata kuna watu wengine wapo kwenye madini nini, lakini kila analofanya inakuwa ni mtihani. Lakini rizqahu, Mwenyezi Mungu atakupa wewe riziki min haithu la tahasabi, kiasi cha kwamba huwezi kufikiria ama huwezi kuamini. Kidogo unashangaa Mwenyezi Mungu akufungulia kipato hapa, Mwenyezi Mungu akufungulia channel hii, unaweza hapo kazini mara mpata semina hii, mara mpata hiki, mpata kile. Unaona kabisa kuna urahisi wa machumo yako au urahisi wa kuingia riziki yako ipo.
Faida nyingine akasema qala ba'dhuhum, miongoni mwao wanawachuoni wakubwa wakawa wamesema tilawatu ya sallallahu riziki wa tasharaha sadri wa tazba ashri min kulli amru wa tasrihu liman akaba alayhi alkasri fi taati wa ta'tira fil maashi. So sawa, wanachuoni hao wanatuambia, sio sisi. So sawa, hivi ni vitabu vya wanachuoni mbalimbali, lakini vimewasaidia watu wengi hizi khawasi tunazosema. Kwa hiyo mimi kama mwalimu natoa hivi vitu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu na mimi nilifundishwa, nilipewa hivi vitabu, nikababa natafuta kitabu hiki, kitabu kile. Kwa hiyo kile ambacho tunachokijua tunatakiwa na wewe ukifahamu. Ndio maana hapo nakuja kuambia watu, jitahidi ununue vitabu. Haya mambo unaweza kuona hapa, si kumbe jambo lipo, hili jambo lipo. Hamna mwana wa chuoni asiyekuwa na vitabu. Kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu hajatujalia kwenda madrasa ama Kiarabu kimekuwa kigumu kwetu, basi tafuta vitabu vya Mwalimu Nibuka. Hivi vitabu vipo, vina haya mambo yote na mengine ambayo wewe hata hujawahi kuyasikia. Nitakuwa nimeenda kukufundisha ili mradi wewe uweze kuyajua mambo mengi. Lengo tuwasaidie watu tukiwa tuna uhakika na kile tunalolifanya. So sawa, wamesema baadhi wa wanachuoni, akasema tilawatiha tasiru raska wa tashra sadri wa tazaba asiri fi kulli umur. Wakasema ukiwa una tabia ukisoma mara kwa mara hiyo sura Nashiraha, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika riziki yako. Lakini vile vile fi taati watasema watakufanyia wepesi katika riziki yako, lakini kifua chako kitafunguka. Watasahu sadri. So sawa, kuna watu leo wapo kwenye kazi au wapo kwenye biashara, lakini yeye mwenyewe unakuta kila siku, mimi nikipata biashara fulani, mimi jambo ningeacha, kila siku nitia madeni, hii biashara nitia shida, hii, yani yeye mwenyewe ndo mtu wa kuhangaika. Kwa hiyo ukipendelea kusoma Surati Nashiraha, Mwenyezi Mungu atakukunjulia kifua chako, ama ile hali yako kimaisha utajiona wewe mwenyewe una raha, kazi unafanya unafurahiana nayo, kazi unayofanya wewe inakusaidia, unapata ile identification kwamba wewe ni nani, unafanya nini na unakipata nini. So sawa, hayo ndiyo mambo. Lakini utazaba asiri, utaondokewa na uzito katika ile kazi au katika yale maisha. So sawa, watu wengi sasa hivi wana kazi lakini bado na mtihani. Ndio maana hapa tukasema kuna mtu mwingine leo yupo ofisini anachaguliwa labda mtendaji tu, mwisho wa siku bwana simamia hata construction ya jengo fulani. Wewe unashangaa baada ya wewe kupata sasa kipato, unashangaa wewe ndio umeshaharibu pesa zako za kujikimu au pesa zako labda mshahara unakata, yani wewe ndio kila siku majanga, mashida, mtihani. Sasa kuondokewa na ile aina mbalimbali za uzito katika biashara, katika kazi, wewe diriki sana kusoma surati Nashiraha. Hapa una uwezo wa kusoma kila siku mara 9 baada ya swala asubuhi, ama wengine wamekubaliana kusoma mara 11 baada ya swala asubuhi, au ukipenda unaweza kusoma mara 100 baada ya swala asubuhi. Yote hiyo una uwezo ukaisoma bila shida. Lakini taantile fil maashi, mtu mzoefu sana, mtu mwenye shida sana kwenye maisha, kila siku anachokipata akieleweki kimeingilia wapi, kama biashara zake kila siku ndo zinazidi kushuka. Hapa wewe unahitajika usome surati Nashiraha kwa zake Mwenyezi Mungu, utakuja kuona maajabu sana sana. Sawa sawa, bila shida zozote. Iza adama qiraatia, lakini hiyo jambo uwe unadiriki kudumu nalo. Watu wengi tunakosa faida kwa kutaka tufanye leo leo tu na leo leo tupate majibu. Mtu anamwambia bwana soma dua hii siku 7 tu, basi kwake anaona shida. Soma basi siku 3, yeye anaona ngumu. Soma mara hizi, yeye kwake imekuwa mtihani. Lakini kuna faida moja, min khawas ahli kadha hawaji anna man ta'sira alayhi umuru min umuru dunya au al-akhirah falyatawadhaha tusalli rak'atayn bima yasara min al-Qur'ani ba'da al-Fatiha thumma tusali rak'atayn bima ta'siru min al-Qur'ani ba'da surati al-Fatiha thumma yajlisu mutakabbira mustaqbil al-qiblat mutawajji'a ila Allah ta'ala wa yaqraha 'ida al-urufiha 152 marra thumma yasalu Allahu hajatuhu fa innaha taqda bi'izni Allahu ta'ala. Amezungumza mwenye kuwa na matatizo, mwenye shida nzito sana, anapata mitihani mingi kwenye maisha. Basi wanawachuoni hapa hakuna, unajua kuna ile kusema kala, hamna, si baadhi kala, sawa sawa, au imesemwa, yani kuna maneno ambayo kwenye Kiarabu unasema qala baadhi ulama. Ukiambiwa neno hilo sawa sawa, au yakulu baadhi ulama, sawa sawa, au qala baadhi ulama, yani kuna maneno ambayo yakitumika Kwenye watu wa lugha wanakwambia hili jambo limesemwa, lakini hamna mtu mwenye uhakika nalo, au limesemwa na mtu fulani na mwingine kasema kitu fulani, lakini chochote unachokipitia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unakwenda kufanikiwa. Ndio uzuri wa wanachuoni. Wewe umekubali na mara 7, tia nia kwa Mwenyezi Mungu mara 7. Ukitumia mara 11, tia nia kwa Mwenyezi Mungu mara 11. Wote nyinyi mnaenda kufaidika. So sawa? Lakini kuna nyingine nasemwa tu ilisemwa, hajulikani nani alisema, so sawa, wala wapi palisemwa, lakini hata yule mwenye mujarabu na hicho kitu kilichosemwa hayupo. Sasa hili jambo limekuja katika tashdidi ambayo iliyofanywa na watu wengi. Ndio maana man khawasaha liqadaa hawaji, sawa, anna hata Mwenyezi Mungu asema inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sawa, inna Allahu khalaqa samawati wal ardh. Imekuja kwa dhamiri ya uhakika au kukuhakikishia kwa kile ambacho unachokitaka kukifanya. Inna, sawa, liqadha hawaji, inna man ta'siru alayhi umru, yule mwenye kuwa na jambo zito, sawa, min umur dunia au akhirah, kwenye jambo lako lolote zito, afu mtu anakupigia simu, shehe, mimi nimefukuzwa kazi. Ushaambiwa jambo lako lolote zito. Ah, shehe, mimi nataka niolewe. Jambo lolote la kwako zito. Shehe, mimi nimepo huku nimepotezewa, sijui nimenyang'anywa pasipoti yangu na bosi. Jambo lako lolote wewe lilikuwa zito. Ah, shehe, mimi nimekimbiwa na mtu nilikuwa nampenda ananisaidia. Jambo lako lolote zito, anna man ta'sir. Sasa kile kwako unakiona kizito, sifa liyatawadhaa, mtu huyo atawadhe, wa yusali rak'ataini, na aswali rakaa mbili za sunna, sawa sawa, bima taasiru min alqur'ani, kisha hapo ataruhusiwa asome kwa kile anachokitaka katika Qur'ani. Suma yakra ma tayassar min alqur'ani, kisha utasoma kwa kile unachokitaka katika Qur'ani. Na maana baada ya sura al-Fatiha kama nguzo katika swala, unaweza ukasoma surati yoyote unayotaka wewe. Unaweza ukasoma Tabati Ada, ukasoma ama yote, utajua wewe mwenyewe, ukasoma Yasini, suma taqra ma tayassar min alqur'ani, kisha utasoma kile unachokitaka. Lakini wana wachuoni ambao wanatufundisha, ukitaka jambo zuri swala zako za sunna, basi jitahidi katika sunna yako usome Fatiha moja na usome surati Kafiruni na surati Ikhlasi katika raka yako ya pili. So sawa, hiyo ninapenda kusomea hivyo. Lakini baada ya salati al-Fatiha soma tajlisu mustakbal qibla. Ukimaliza salati al-Fatiha, ina maana sunna yako ya kuswali umemaliza, akaa chini wewe uangalie qibla, kibla mutawajia ila Allah. Sasa hapo umwelekee Mwenyezi Mungu Taala, wa yaqraa, utaisoma salati nashiraha liadadi hurufiha, kwa idadi ya herufi yake. Kwa idadi gani? Ndo wanachuoni wamehesabu wakasema miata wa ithnaini hamsina, ni 152. Unasoma mara hiyo tu, mwenye shida yoyote. Unasema hizi pasipoti zako zimechukuliwa na bosi, umefukuzwa kazi, mshahara wewe haupandi, unatafuta ndoa, miaka 5 upati mtoto, una miaka hivi, biashara zako zinazidi kudorora, basi ifanye idua. Unafanya kazi sijui wateja hawaonekani, unachukiwa, una mambo mengine, madeni mbalimbali, una mtu anataka kumwomba, una ndugu yako yuko mbali akusaidii, unajua kabisa anaweza akakusaidia, basi jitahidi uisome hii. Suma yasallallahu hajatuhu, umwombe Mwenyezi Mungu haja yako, fa innaha, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala, taqdaha biiznillah, atakukidhia kwa izini ya Mwenyezi Mungu. Wanachuoni hawasemi kule kulia, hawasemi kila linavyotakiwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema yeye, innama amru idha arada shay'a ayaqula lahu kun fayakun. Allah kawaida yake anapohitaji kumpa mja wake hampa kiasi anachokitaka yeye, tena kum fayakun. Na katika baadhi ya sehemu nyingine Mwenyezi Mungu yarzaku man yasha bighairi hisabe, Mungu amruzuku anayemtaka pasina hisabu yoyote. Wewe unawezekana kama Mwenyezi Mungu alivyojalia katika tendo la ndoa, amekwambia wewe uoe tu, riziki atakupa yeye. Unaweza ukashangaa umepata watoto tena mapacha, au watoto unaweza ukashangaa unahangaika na tumbo, siku unaja kujifungua, Allah atamjalia afya, atamkuza. Wewe mwenyewe unahangaika kwa sababu mwanangu namlinda, umewekea geti na nini, lakini wewe akilala hala hata umwangalie, na wewe mwenyewe unalala. Huwezi kumjua leo kakua, leo uoma ndio inaingia wala inatoka. Hapo ndo utakuja kujua Mwenyezi Mungu ni Arrahmani Arrahimu.
Sawa, yeye ni mwingi wa hivyo na mambo mengine. Ndugu yangu, katika Sauti Nashiraha yako mambo mengi zaidi tunaweza tukoja kufunguliana, na hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitasema tunaweza tukaishia hapa, lakini yako mambo mengi tutakuja kufundishana. Uweze kupata vitabu vyangu mbalimbali, unaweza ukampa kwa wale walikuwa Dar es Salaam, basi wafike Mbagala za Kiemu kwa sababu ya kupata mambo mengi. Kuna Safina Nzito ilijaa mambo mbalimbali katika tarasimu na mambo ya mitishamba. Qur'ani ina faida nyingi, una ngome ya tiba kama safina yenyewe imeshiba, lakini kuna vitabu Jiko la Uganga na vitabu vingine mbalimbali, tarasimu za moto ni tarasimu pekee na vitabu tofauti. Lakini kwa wale ambao wanapenda khawasi mbalimbali za Qur'ani, basi watafute hicho kitabu kinaitwa Jeshi la Jabari. Ni hicho kitabu kimefundisha sura mbalimbali na faida zake, lakini na vitabu vingine mbalimbali nimefundisha baadhi ya sura, lakini na mambo mengine naamini utapokuja kuyaona mule ambao hatuwezi kuyazungumza katika media hii utakwenda kuyaona. Usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp kwa kutuma neno niunge kwa namba zangu za simu 065594. Lakini hata kama wewe unahitaji vitabu kwa bei ya jumla, insha Allah taala unaweza nikakunielekeza uko wapi, unataka vitabu vingapi, nitakufanyia tafifi ili na wewe Mwenyezi Mungu aweze kukugea riziki kupitia kile ambacho tutakwenda kuwapa watu wasaidie ndugu zetu. Afwa minkum, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.